Ni washukuru waandishi wa habari, kamati ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa diwani na watendaji wengine wote. Tuko kwenye jengo hili ambalo limeanza ujenzi wake muda mrefu kidogo na linajengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mradi huu nimekuja hapa mara ya mwisho ni 2020 mwezi wa 8, na actually nilivyofika hapa nilitoa maelekezo kwamba tuangalie namna, kwa sababu floor ya chini pale tayari kulikuwa na tiles na kulikuwa na skimming, vilikuwa vimebaki vitu vidogo vidogo, tuone uwezekano wa kumaliza, ikiwezekana pale chini baadhi ya maeneo yanaweza akaanza kutumika. Lakini kwa kweli ninasikitika kwamba leo ninarudi hapa mwezi wa 10 2022, takriban miaka miwili imepita. Jengo hili kasi yake ya ujenzi hairidhishi hata kidogo, na kinachonisikitisha zaidi ni kwamba tuna taasisi za serikali ndizo tumezipa kazi ya kujenga na kusimamia. Mjenzi kwenye jengo hili ni Suma JKT na consultant kwa maana mshauri elekezi ni wakala wa majengo kwa maana ya TBA. Sasa hiki ambacho ninakiona kwa kweli tunaweza kusema kwa namna nyingine ni matumizi mabaya ya fedha, kwa sababu mradi huu ungejengwa kadiri mkataba ulivyokuwa unataka, maana yake tunaweza tukaepuka gharama zingine nyingi ambazo sio za lazima. Unaweza ukaona nondo hizi tangu zimesimamishwa pengine zimekaa muda mrefu mpaka zimepata kutu. Maana yake inatia pia wasiwasi hata ubora baadaye wa jengo lenyewe, kwa maana nondo zinakaa muda mrefu zega halijamwagwa. Kitaalamu tunasema kwamba hii inaweza ikasababisha kwa kweli ubora ule ambao tungetamani tuupate tangu mwanzo usifikiwe kwa wakati. Lakini unavyouliza sasa hapa, sababu zinakuwa nyingi ambazo kwa kweli hazinifurahishi mimi na haziwezi kumfurahisha mtu yeyote, hata wananchi wa eneo hili. Hospitali hii ni hospitali ya wilaya ambayo inategemewa na kata zote ambazo ziko jirani na eneo hili. Kwanza Kivule yenyewe, lakini Msongora, lakini kuna kata za Kitunda hapa, Majohe na hata mpaka Pugu. Hii ni hospitali ya wilaya ambayo tunategemea wagonjwa wengi kwa maeneo haya, hasa jimbo la Ukonga, watapata huduma hapa. Ni wale tu wa referral ndio wanaweza kaenda kwenye hospitali zetu za rufaa. Sasa kutokana na hiki ambacho nimekibaini hapa, hatuwezi kuruhusu kuendelea na utaratibu huu wa utekelezaji wa miradi. Ziwe ni taasisi za serikali zinavyopewa kazi, wanatakiwa wafanye kazi kama kampuni zingine zozote binafsi. Hakuna excuse kwamba ukiwa kampuni ya serikali unafanya unavyojisikia. Hatuwezi kukubali. Kwa mkurugenzi, kwa sababu uko hapa na wewe ndio client, kwa maana ya mshtiri, maelekezo yangu kwako pamoja na consultant ambaye ni TBA, lakini mkandarasi Suma JKT, haraka sana, nasema haraka sana, ndani ya wiki 2 niletee utekelezaji ambao utanishawishi kuona kwamba TBA aendelee na mradi huu na Suma JKT aendelee na mradi huu. Lakini kikubwa ili tunusuru mradi huu ni kuvunja mkataba huu. Sioni sababu ya kuendelea na mkataba ambao mkataba unakuta fedha ya pili ilikuwa ni miezi 6. Leo tuna mwaka mzima hatujafika hata kwenye malengo ya mkataba. Malengo ya mkataba ilikuwa ni kwenda mpaka kuwezeka. Leo tuna nguzo hizi zimesimama na zenyewe unaziona ni muda mrefu. Kwa hiyo ili mradi huu tuunusuru uishe kwa wakati, kwa sababu visingizio ni vingi, ni kuvunja mkataba.
Tuna taasisi zingine za serikali ambazo zinafanya vizuri. Kama tunaona kwamba mchakato wa kuanza manunuzi utatuchukua muda, tumeenda pale magereza tumeona wanafanya kazi nzuri. Kama tunaweza tukawashawishi wale wakaja, na mimi niseme taasisi za serikali kwa mtindo huu hatuna sababu ya kuzipa kama zinaenda kwa utaratibu huu, kwa sababu unavyofika hapo unapata visingizio ambavyo havina hata mashiko, kwamba mtu ameomba extension of time, extension of time ukiangalia haina mashiko, lakini mtoa naye extension of time pengine ameona sababu zilizotolewa hazina mashiko na yeye hajatoa. Kwa hiyo kunakuwa na ombwe la utekelezaji, ombwe ambalo ni kubwa. Sasa tukiruhusu hivi kwa miradi hii hatuwezi kufika. Kwa ni afadhali tukavunja, tukawapa hata wakandarasi binafsi wajenge kwa wakati. Leo wakati ule tuna saini mkataba huu wa utekelezaji, na leo ukiangalia pia hata bei ya vifaa vya ujenzi itakuwa ni tofauti sana. Manake tunaiingiza serikali kwenye gharama kubwa ambazo sio za lazima. Chukueni maamuzi inapotokea kwenye miradi ya namna hii, hakuna kubembelezana. Chukueni vunja mkataba. Mimi aisee nilitegemea kwamba nikifika hapa nitakuta pameshaezekwa, angalau hata huko chini pengine pameshaanza na kutoa huduma. Lakini angalia hizo zile nani ile suspended ceiling. Unaona chuma zake mpaka vitu vimeshaanza kujikunja, vimewekwa muda mrefu, vimesahaulika. Yaani hata kujenga kuta tu mtu haendelei. Manake kwa mwendo huu tunaoenda nao, talipa hela itaenda kutekeleza miradi mingine. Huu ambao unahitaji wananchi waweze kutumia, huduma hazipatikani. Kwa hiyo mimi kwenye mradi huu, ushauri wangu mimi, kama mtakutana, lakini hata kama mtakutana, sioni sababu yawezekana mkutane kuagana kwamba nani anamdai nani na nani anadaiwa nini, ili muachane vizuri, tupate mtu mwingine. Anzeni mchakato kabisa wa kupata mtu mwingine hapa, ili mnavyokutana hizo kwenye wiki mbili hizo, iwe tu ikiwezekana ni kuagana nani anadai nini, ili mradi huu tuweze kuunusuru. Hautaisha, hautaisha, nina uhakika hautaisha kwa mwendo huu tunaoenda nao kwa taasisi hizi. Hapana. Hatuna sababu ya kulegezeana kwa sababu eti ni taasisi ya serikali. Unavyokuwa mkandarasi unatekeleza kama mkandarasi binafsi. Unavyokuwa consultant unatekeleza kama ambavyo tungemwajiri consultant binafsi. Full stop. Kwa mimi hilo ndio ninawaachia halmashauri. Mimi nitaendelea kuwafuatilia nyinyi kuona kwamba mradi huu tunaunusuru vipi. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa, tungepata labda mwakilishi wa mkandarasi
Na kimsingi hapa labda nimalizie hapa. Kuna jengo lingine liko pale nalo linajengwa na jeshi letu la polisi, wale brigade wale. Naomba na wenyewe mkataba wake uvunjwe, tupate watu ambao wanaweza kutekeleza hii miradi. Tusikae na taasisi ambazo hata kama ni ya serikali haitimizi wajibu wake, ondoa na wenyewe uvunjwe huo mkataba wa jengo hilo, tupate mafundi wengine wanaoweza kutekeleza huo mradi. Hatuwezi kupeleka miradi hii kwa kubembelezana, mtu anakuja anavyojisikia na matokeo yake ukianza kuona namna hiyo, maana yake utakuta na miradi sehemu zingine, utamlipa fedha ataenda sehemu nyingine, lakini kuna materials zinaharibika site. Mwisho wa siku itaonekana fedha zile hazitoshi, kwa sababu material, vifaa vinakaa muda mrefu, alafu baadaye vinaonekana vifai kutumika. Na hizi nondo kuna haja ya kuja kuzipima kabla ya kuanza utekelezaji, hizi ambazo zimekaa muda mrefu. Ni muhimu sana. Tunataka thamani ya fedha ionekane, tunataka miradi ikamilike kwa wakati, lakini tunataka mtu anapopewa kazi, haijalishi wewe ni serikali, tekeleza wajibu wako. Manake na wenyewe wanafanya ili wapate faida kama wengine.
Sio kwamba wenyewe hawapati faida. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuona wananchi hao wanapata huduma. Tunavyokuwa na watu tunacheka nao haipendeza hata kidogo. Mimi niwashukuru sana. Kwa hiyo jengo hili ambalo wanatekeleza hawa, yaani mnavyokaa kufanya sijui evaluation ya nini, nani anahitaji nini, lakini hapo hapo haraka sana mwanze kutafuta watu ambao wanaweza kanusuru mradi huu. Fezi ya pili iliyobaki imaliziwe, tuwezeke, tuendelee na taratibu nyingine. Niwashukuru, lakini sambamba na hilo, asanteni sana.
Labda kama kuna